Gladys Wanga, wewe ni mwanamke katili, mwanamke dikteta, mwanamke ambaye hana hekima. Wewe hatukutambui pale Nyanza. Gladys Wanga, unajiona siku hizi wewe ni lioness, ati wewe ni simba jike, uko na maana sana kuliko wanaume wenye wako pale Homa Bay. Kwanza Gladys Wanga, kaa ukijua huwezi kojoa kwa balcony na huwezi pia kojoa ukisimama. Lazima uheshimu wanaume juu mwanaume anaweza kojoa akisimama. Lazima uheshimu wanaume. Wewe Gladys Wanga. Homa Bay tunaenda Homa Bay, tunatoka sahii tunaenda Homa Bay. Na hii tabia yako ya kusponsor goons, kazi ya maana yenye umefanyia watu wa Homa Bay ni kusponsor goons. Wajaluo wanajulikana kama last year. So mimi leo niko na hasira mingi sana, na leo nataka niongeleshe huyu mama kwa mara ya mwisho. Sisi kama Wajaluo hatuna time ya kufuata wanawake. Sisi ni wanaume. Hata Biblia ilikataa story ya mwanamke. Huwezi pata prophet mwanamke kwa Biblia, huwezi pata priest mwanamke kwa Biblia. Sisi tumepewa hao wanawake chance ya kutuongoza, lakini hao wanawake siku hizi wamegeuka ati wao ndio wanajua kusponsor goods. Gladys Wanga, Gladys Wanga, unajiona siku hizi wewe ni lioness, ati wewe ni simba jike, uko na maana sana kuliko wanaume wenye wako pale Homa Bay. Kwanza Gladys Wanga, kaa ukijua huwezi kojoa kwa balcony na huwezi pia kojoa ukisimama. Lazima uheshimu wanaume juu mwanaume anaweza kojoa akisimama. Lazima uheshimu wanaume. Wewe Gladys Wanga. Homa Bay tunaenda Homa Bay, tunatoka sahii tunaenda Homa Bay. Na hii tabia yako ya kusponsor goons, kazi ya maana yenye umefanyia watu wa Homa Bay ni kusponsor goons. Wajaluo wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Ukienda pale Homa Bay hakuna Kamau, hakuna Njoroge, hakuna Kiptoo, hakuna Wanjala, ni Omondi Omondi, Owino Owino, Onyango Onyango ndio watakuwa wanapigana pale Homa Bay. So Gladys Wanga, wacha kutumia Wajaluo vibaya. Lazima uheshimu Wajaluo. Wajaluo walikuchagua pale Homa Bay ili kuwe gavana wao, uwatetee, ili uwapelekee madawa katika mahospitali, uwajengee mabarabara, uwajengee mashule. Wewe siku hizi umegeuka, kazi yako ni kusponsor goons, kugonganisha Wajaluo wapigane wenyewe kwa wenyewe. Hatutakubali, hatutakubali, na sisi hatutakuheshimu, hatutakuheshimu wewe Gladys Wanga. Wewe ni mwanamke katili, mwanamke dikteta, mwanamke ambaye hana hekima. Wewe hatukutambui pale Nyanza. Sisi Kenya tunajua pale Homa Bay tunatambua Joseph Oyugi Magwanga. Huyo ndiye anaenda kukuwa governor coming 2027. Wewe mwenyewe Raila Amolo Odinga ndiye alikusaidia 2022 ukakuwa governor. Raundi hakuna mtu akubeba mtu mkono. Ukitaka kubebwa mkono, jinyonge ukufe, enda mbinguni. Raila kusaidia huko mbinguni. Hiyo ndio kenye unaweza fanya pale Homa Bay. Jinyonge ukufe, Raila aende kusaidia pale Homa Bay, pale mbinguni. Raila ako mbinguni, akusaidie huko mbinguni. But raundi hakuna mwenye atakubeba mkono. Jisusi tumechoka na utawala yako. Juzi umeiba pesa. Umeiba 700 million. Ukaambiwa uende pale Senate Committee ueleze hii 700 million ulifanya nayo nini? Ulikataa kuenda pale Senate Committee. Ukaiba hadi chakula. Relief food yenye ilipeanwa na NGOs ukaiba, ukapelekea brother yako pale Muhoroni. Gladys Wanga, mbona uko na mwani wewe uko na shida ngapi? Gladys Wanga, lazima uheshimu Wajaluo, lazima uheshimu Wajaluo. Wacha kutumia Wajaluo jinsi unavyotutumia hivyo. Lazima uheshimu vijana wenye wako pale Homa Bay. Kazi yako ni kupea vijana handout. Hutaki kuempower vijana. Unataka kutumia vijana wape handout ya shilingi 500 ili waende wavuruge rally ya Linda Mwananchi. Sisi tunaenda Homa Bay na tukifika Homa Bay tukipata guni yoyote, mtu yoyote ambaye anajiita yeye ni guni, sisi tutamalizana na yeye papo hapo. Tutamalizana na yeye papo hapo. Juu sisi tumechoka na hii mambo ya goonism. Ukitaka kujua goon, goon ni Jaluo. Mtu mjinga bado ni Jaluo. Mtu shetani bado ni Jaluo. Yaani Jaluo siku hizi tumekuwa kitu mbaya, vitu zote mbaya zote ni Wajaluo. Ukitaka kupata mtu akona ukimwi, Jaluo. Kila kitu ni Jaluo. Vitu mbaya zote ni Jaluo. Hatutakubali ujinga endelee katika Wajaluo. Lazima tu style up. Lazima tu style up.
Edwin Sifuna ndio anaenda pale Homa Bay, anaenda Homa Bay. Akipigwa pale Homa Bay, hii ni kukosanisha Waluhya na Wajaluo. The moment Waluhya na Wajaluo wamekosana, hakuna mahali Jaluo anaweza enda.
Kuna kura.
Jaluo hawezi kuwa president bila usaidizi ya Mluhya. Sisi Wajaluo tuko wachache. Jaluo hawezi kuwa president, hii nasema na ninarudia.
Ongea
Jaluo hawezi kuwa president kwamba Mluhya yuko karibu na yeye. Lazima tuheshimu Waluhya. Tumedharau Waluhya ya kutosha, na Waluhya raundi pia wamechanuka. Waluhya washachanuka na wamesema sisi kama Wajaluo tusipo support mtoto wao Edwin Sifuna wataungana na Wakikuyu na 2030 2032 hawatatusupport.
Taumana.
So Wajaluo lazima tuone mbele, lazima tusimame na Waluhya wetu. Tuache kutumiwa kama suruali ya malaya sisi Wajaluo, tuache kutumiwa vibaya, tuache kutumiwa kama kondom sisi Wajaluo. Gladys Wanga lazima utuheshimu. Wacha kugonganisha Wajaluo na Waluhya ukiwa na huyu mzee Oburu Odinga. Uko na Oburu Odinga, mzee ambaye hawezi oga na maji baridi, hawezi tumia maji baridi kuoga. Oburu akioga na maji baridi sasa anaweza anguka hapa chini apate kifafa. Hawezi oga na maji baridi. Ati hao ndio wenye unataka tufuate. Mtu ambaye anasema two term na hawezi hata shot mbili. Oburu hawezi hata shot mbili na anasema mambo ya two term hapa. Oburu, wewe ni mzee ambaye hana akili na wewe ni mzee ambaye hana hekima. Wewe ni mzee mjinga na wewe ni mzee mpumbavu. Mimi sikuheshimu. Nilikuwa nadhani hata Mungu sijui alifanya nini. Mungu alichukua mtarajiwa akaacha marehemu. Mungu alichukua mtarajiwa akaacha marehemu. Raila Amolo Odinga alikuwa mtarajiwa akaacha marehemu Oburu Odinga. Oburu Odinga ndiye alikuwa anafaa aende, Raila abaki. Huyu ni mzee ambaye hana akili. Anapotosha Wajaluo na Wajaluo pia haoni. Unapata Mjaluo anasema mambo ya two term na huko anatembea na patipati moja Monday to Sunday. Mjaluo anasema two term na hawezi kula balanced diet, anakula mboga, anakula greens Monday to Sunday kama mbuzi. Mjaluo anasema two term na unajua hata shimo ya mwanamke inakuanga wapi. Unapata Mjaluo anasema two term na yeye mwenyewe hawezi peleka mtoto wake shule. Bwana, Wajaluo mwache kutumiwa vibaya. William Ruto anawatumia, anawadanganya. The moment mmepitisha William Ruto akapita, coming 2027 atawadump arudi kwa Wakikuyu. Hiyo ndio sababu ya William Ruto. That's why James Orengo anawaambia sisi Wajaluo kusupport William Ruto. Mkitaka kusupport William Ruto, msupport William Ruto na structure. Saa hii deputy president inaenda kwa Oparanya. Sisi Wajaluo tunapata nini? Tunapata nini? Inaenda kwa Oparanya. Wajaluo, Ruto atawapea nini? Nini Ruto anaenda kutupea? Sifuna akisimama president pale, Oparanya apewe deputy president. Sisi Wajaluo tuko na nani? Tutabaki na nani? That's why Orengo anasema sisi kama Wajaluo lazima tukue kwa ballot paper. Juu tangu Kenya ianze, Jaluo hajawahi kosa kukua kwa ballot paper. Hajawahi kosa. That's why tunasema sisi kama Wajaluo lazima tukue kwa ballot paper. Lazima liwe liwalo, Jaluo lazima akuwe kwa ballot paper. Na kama Orengo yuko kwa hiyo meza ya timu Linda Mwananchi, hiyo meza tunavunja na tunakune kwa hiyo meza. Lazima Orengo akuwe kwa hiyo meza ya timu Linda Mwananchi. Hiyo ndio meza. Na Orengo lazima akuwe president. Hiyo si tafadhali, lazima akuwe. Huyo ndio the senior most politician after the death of Raila Amolo Odinga. Hata Ruto mwenyewe ni junior kwa politics kwa James Orengo. Oburu ni junior kwa politics kwa James Orengo. Hakuna kiongozi yoyote mwenye ameshapiga siasa muda mrefu hapa Kenya kama James Orengo. So Gladys Wanga, if anything happened to the life of James Orengo, juu unajua Gladys Wanga uko na plan ya kuassassinate team Linda Mwananchi leaders. Uko na plan ya kuassassinate Gladys Wanga, uko na plan ya kuassassinate Babu Owino, Edwin Sifuna na James Orengo. If anything happened to the life ya hao watu watatu, Gladys Wanga, sisi tutakunyoa pusi. Tutakunyoa. Hatutakubali ujinga yako, lazima uheshimu wanaume bwana. Wewe ni mwanamke mjinga, mwanamke ambaye hajielewi. Ujielewi yeye Gladys Wanga. Ya mwisho nikimalizia, nataka niseme hivi last. Mambo ya William Ruto. William Ruto yeye apende asipende, anaenda home. Apende asipende, anaenda nyumbani. Sisi tumechoka na mambo ya endless promises. William Ruto anatuambia mambo ya Vision 2060. Hii Vision 2060 mimi mwenyewe naweza toka hapa nigongwe na gari juu niko njaa kwa barabara nikose kufika hiyo 2060. Juu unajua the moment uko njaa na mtu anakuambia kitu ya 2060 na wewe mwenyewe uko 2026 uko njaa, na once uko njaa unaweza enda hospitali anytime, na ukienda hospitali unaweza pelekwa pale Mama Lucy upatikane na gaucho udunge dawa ya formalin kwa matako ukufe. Hiyo ndio kenye unaweza fanyiwa sasa kwa serikali ya William Ruto, juu sisi tumechoka. William Ruto, wacha kutuambia mambo ya Vision 2060. Sisi tunataka Mambo venye Kenya inaweza endelea. Juu sisi tumechoka. William Ruto saa hii anahara kwa mkundu, anahara. Na mkundu na ukihara huwezi shona mkundu, mkundu huwezi shona, huwezi. William Ruto saa hii anahara, anahara saa hii. Anahara, hawezi shona mkundu. Anahara. Na tunataka William Ruto aendelee kuhara. Aendelee kuhara mpaka 2027. Aendelee kuhara mpaka 2027. Uhuru Kenyatta, wewe usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi. Wewe nunua ndege, Uhuru Kenyatta. Ongea na Gideon Moi pia nunue ndege. Nyinyi msumbue William Ruto na huko juu. Sisi tunamsumbua na hapa chini, nyinyi mnamsumbua na huko juu. Mkisumbua na huko chini, mkimrushia maji baridi, mkimrushia maji huko State House na huko chini, sisi tunakuja na mawe. Mnamrushia maji na huko juu State House, sisi tunakuja na mawe. So tuone mahali ataenda. Yeye ni lazima aende nyumbani, apende asipende. Na asante sana.